Nisikia.
The Snake Love. The Snake Love. Muda huu binti amekaa peke yake anawaza, je, afanye nini ili aweze kumrudisha mkatakuni kwenye upande wake? Sasa wakati hajapata majibu yoyote, huyu jamaa naye alikuwa akipita mazingira haya. Alimuona binti na aligundua huyu kama kawaida yake, kila siku yeye nakulia tu. Alifikiria kupitiliza, akasema hapana, hebu ngoja leo nikamuulize nijue nini kinamsumbua. Alimwambia, unajua kila mmoja huwa anapitia kipindi kigumu kwenye maisha yake, na hii sio kwako tu, kila mmoja huwa anapitia, sema ni kwa wakati wake. Sasa usilie, hebu kwanza futa machozi. Sasa jamaa anapeleka mkono wake kuchukua kitambaa ili amfute machozi. Binti kwa sababu anaye hasira, anawaza amfanye nini huyu, ila anagundua huyu jamaa mbona kama ni mwema, anapunguza hasira yake na kumwacha. Anamwambia hebu acha, mimi nitafuta mwenyewe machozi, usijali.
Nisikia.
Alimwambia binti, kwa hali hii hautokuja unenepe hata siku moja, na unaweza ukaniambia ni kitu gani huwa kinakunyima raha kila siku? Binti alifikiria kidogo kabla ya kumjibu, kisha akamwambia maisha yana siri kubwa sana, na sidhani kama ni sahihi nikikuambia mambo yangu yote. Kwa hiyo kama hutojali, naomba uniache kama nilivyo. Jamaa anasema unajua wewe ni mrembo sana, na kwa uzuri wako hupaswi kuumia kabisa. Alipotaka kumgusa tu, binti akasema mm-mm, kisha akaamua kuondoka kabisa. Jamaa anabaki akimtazama tu. Anasema huyu binti kwa nini anapitia magumu hivi? Huyo ni nani atakuwa anacheza na moyo wake? Lazima nifuatilie nijue.
The snake love, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Snake love. Snake love. Snake love. Snake love. Mbona umeniacha? Moyo wangu unaumia.
Baada ya safari ndefu, hatimaye wanafika kwenye msitu mkubwa sana. Binti anamwambia msitu ndo huu. Nadhani unaona msitu ulivyokuwa na miti mikubwa sana. Hapa utaweza kupata kuni nyingi na utaweza kufanya biashara kila siku na kwa wakati. Jamaa akiangalia ni kweli kuna miti ya kutosha mikubwa na mizuri. Sasa anatupa macho mbele, alichokiona mbele yake lilikuwa ni bango kubwa la onyo. Linasema msitu huu upo kwenye uchunguzi na hairuhusiwi kufanya shughuli zozote. Mwamba akamshtua binti akamwambia angalia kule. Binti alijisikia vibaya sana, akamwambia samahani. Jamaa akasema kwa ninavyoijua misitu, sheria zake huwa ni kali sana, na ukishaona bango la namna hii hauruhusiwi kufanya kazi. Binti anasema sijui hata kimetokea nini, sio muda mrefu nilikuja na palikuwa vizuri tu. Mwamba anamwambia usiwaze, haina haja hata ya kujilaumu. Mimi naelewa haya mambo huwa yana mzunguko mkubwa sana, ila ninachokiona hapa tuondoke tu. Da, binti alijisikia vibaya sana, ila hana jinsi, ikabidi waondoke tu. Huyo mpita njia naye hakuchoka kumfuatilia binti. Lengo anataka kumfahamu kwa kina zaidi. Kitu ambacho anashindwa kukielewa ni kila anapomuona binti tu anamuona kwenye hali ya majonzi sana. Mambo hayo.
Nisikia.
Sasa leo Mwamba alikuwa anakuja kazini kwake mdogo mdogo, ila anashangaa kusikia sauti ya mtu akichanja kuni ikiwa yeye hajafika kazini bado. Akawa anasikilizia kwa mbali, huyu nani huyu?
Sio mwingine, alikuwa ni binti nyoka yule wa blue. Sasa sijui leo amefikiria nini. Unaambiwa toka asubuhi leo anapiga kazi tu, hajapumzika mpaka muda huu. Mwamba anashangaa kwanza, anamuuliza hii kazi yote umefanya wewe? Binti ndo anashangaa, kumbe jamaa akafika huku akitabasamu. Alikubali akamwambia ndio nimefanya mimi. Jamaa akicheki pembeni anaona mzigo wa kuni mkubwa. Anamuuliza mzigo wa kuni mbona ni mwingi sana, vipi umewezaje? Binti anamwambia kawaida tu, mbona nimeanzia asubuhi ndio maana unaona hivyo. Mwamba anatafakari apate majibu, anajiuliza kwa nini binti kafanya hivi, anataka hela nini? Ikabidi amuombe waongee pembeni. Anamwambia unajua bado siamini, wewe ni mtoto wa kike, umewezaje kupasua kuni nyingi kiasi kile? Binti anamwambia mbona ni kazi rahisi tu, hata mwanamke anaweza pia. Anamwambia hebu nikuulize kwanza, hivi umefikiria nini? Sasa wakati wanaendelea kuongea, kumbe mpita njia alikuwa kwa mbali tu anawachora. Leo ndo anagundua, kumbe aliyokuwa anamliza binti ni yule. Sasa nimefahamu kweli. Huyo mpita njia baada ya kugundua hilo, aliamua kuondoka zake. Huku mwamba anamshukuru binti, anamwambia unajua umeifumbua akili yangu. Nilikuwa naenda kutafuta poli lingine lakini kumbe hapa kuna kuni nyingi tu. Binti yeye hapo ndo anafurahi sana, maana leo sifa zote anamwagiwa yeye. Anacheka, leo ameshinda pointi nyingi sana kumzidi ndugu yake. Jamaa anamwambia mpaka hapa niseme tu asante, maana kwa huo mzigo ulioutengeneza ukijumlisha na mzigo wangu tumeshapata tripu ya gari nzima. Kwa hiyo hapa bila kuchelewa natakiwa nichukue simu nimpigie mteja wangu, na kwa hiki kitu ulichokifanya lazima pesa itakayopatikana tugawane nusu kwa nusu. Binti anamwambia hapana, usijali, mimi nimekusaidia tu. Jamaa anasema hakuna msaada kwenye mambo ya kazi, hebu ngoja kwanza nimpigie, utafurahi leo.
Vanillah Boko. Vanillah wa Boko.
Vanillah.
Vanillah. Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Mambo yalienda vizuri na biashara ilifanyika. Mteja anamwambia yani kama utakuwa unafanya kazi kwa spidi ya namna hii, tutafanya kazi nyingi sana. Na kwa leo sikutegemea kabisa, angalia mzigo ulivyoshona vile. Kwanza kuni ziko vizuri, nikipeleka sokoni na uhakika zitagombaniwa. Mwamba anamwambia kwa sasa nimejiswitch, yani huwa silali kabisa na hakikisha nafanya kazi usiku na mchana, ili wewe mfanyabiashara mwenzangu uweze kufurahi na tuweze kutengeneza pesa nyingi kwa pamoja. Mambo hayo. Basi haya ni maneno ya wafanyabiashara, waliongea mengi sana tu na kila mmoja akimshukuru mwenzake.
The snake love. The snake love.
Mwamba alibaki akisema hii yote ni kazi ya binti. Sasa hapa sijui nimwambie kila siku tu tunafanya kazi, tungeweza kutengeneza pesa nyingi sana. Ila sijui kama atakubali. Upande wa pili ndugu wawili wamekutana. Cha ajabu leo huyu nyoka wa blue anamcheka nyoka mwekundu. Anamwambia umeona sasa, nilikwambia nitamlinda. Sasa nadhani umeona vizuri. Kitu ambacho hujui, hata kule ulikokwenda, lile bango uliloliona kwenye msitu ni kazi yangu. Sasa nakupa onyo, bora uachane na mkata kuni, yule ni mali yangu mimi. Mpaka sasa binti yupo kimya, kashazidiwa pointi. Anamwambia sasa, naomba unisikilize kwa makini. Ukiendelea kufata njia zangu, sintojali kama wewe ni dada yangu. Kwa hili hautoamini, nitakumaliza mimi mwenyewe.
Ezekiel.
Binti amekasirika sana ase, na hii ilimuuma kuliko zote. Sasa vita itakayoanza hapa sijui. Sasa mwamba amekuja anaanza kumkagua binti.
Anamuuliza, kuna kitu unanificha? Binti anamuuliza, kitu gani iko nikuficha? Jamaa ameanza kuwa na wasiwasi naye. Anamwambia, unajua jana wakati tuko pamoja, wakati nimelala, niliona mikono yako kama ina magamba ya samaki vile na ulikuwa baridi sana. Na kitu kingine ambacho najiuliza, kwa nini nalala bila kujitambua? Hii haikuwa kawaida yangu kabisa. Binti anamsikiliza tu, atakuwa hajagundua chochote huyu kweli. Alivyozidi kumuelewa zaidi, aligundua huyu mtu bado hajajua chochote. Alichomjibu ni kwamba, unajua wewe ni mkatakuni na kazi yako ni ngumu sana. Kwa hiyo uchovu wako unapelekea kuwaza vitu visivyowezekana. Nikushauri tu uwe unaongeza muda wa kulala mapema. Binti alivyomaliza kusema hivyo aliondoka zake, lakini ni kama jamaa kashaanza kutilia mashaka hivi. Sasa leo binti amefika hapa na jambo lake. Anasema, dada, huu moto ulioenda kuwasha hutoweza kuuzima kwa sababu kama ni vita ndo inaanza. Alichokifanya ni kuchukua umbo halisi la dada yake na tayari anaelekea kwa mkatakuni, lengo lake likiwa ni kuharibu kila kitu.
The snake love. Mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Snake love.
Binti muda huu ndo anafika tena akiwa amechukia sana. Sasa jamaa hana habari kama huyu siye, anamuona, anamkaribisha na kuanza kumfuata. Sasa hana ugomvi naye, ila anashangaa acheki. Kilichofuata, binti aliinua mkono wake na kumchapa kibao.
Mapenzi ya dhati yasiyobadilika. The snake love.
Baada ya hapo binti alimwambia, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, sitaki ukaribu wa aina yoyote, na mimi sikupendi, sikutaki wala sikuhitaji. Kisha akaondoka zake. Sasa jamaa amebaki haelewi, huyu binti ana nini leo? Mbona sijawahi kumtongoza? Na kwa nini anyanyue mkono wake anipige?
Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah. Vanillah. Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Mambo hayo. Sasa leo mwamba wakati anaingia zake kazini, alimuona yule binti ila hakutaka shobo, akawa anaondoka zake. Binti si ajui kilichotokea, akawa amemuita. Jamaa akasimama akamfuata, akamwambia, wewe unanijua mimi au unajua nimesahau ulichonifanyia jana? Nilikuwa na kuheshimu sana, ila umenivunjia heshima. Sikutegemea kabisa kwamba binti wewe utakuwa na adabu mbaya sana, ila nimejifunza na najuta kukufahamu wewe. Sasa binti si ajui chochote. Jamaa akitaka kuondoka, binti anamzuia, anamuomba amsikilize. Jamaa hataki mazoea, anamwambia iishie hapa hapa, sitaki tena ukaribu na wewe kama ulivyosema. Binti alivyozidi kulazimisha, jamaa akataka kumpiga, ila kuna mwamba mmoja akazuia. Mambo hayo. Huyu mpita njia akamwambia, uliona wapi mwanamke anapigwa? Kwanza hiyo nguvu unaitoa wapi? Au unafikiri haya ni magogo ambayo unashinda nayo kila siku? Sasa wewe kama unataka kupigana, hebu pigana na mimi kwanza. Mwamba anasema, ah, kumbe mawazo yangu yalikuwa sahihi, nyie ni wapenzi. Huku binti anacheka, maana lengo lake linatimia. Lengo anataka hawa wagombane tu. Anasema dada. Huku mkatakuni anasema unataka kunichangia au sio? Taratibu huyo anaishia zake. Mpita njia anamwambia binti tuondoke, achana naye huyo. Binti anasema niache, wewe ndo unaniharibia. Jamaa anasema huyo binti mpuuzi kweli. Yaani najitolea kugombana na mwanaume mwenzangu kisa yeye, lakini haoni, bado anamng'ang'ania. Anamwambia sawa binti, wewe endelea kung'ang'ania, huyo jamaa atakuua huyo. Jamaa aliongea sana lakini haijasaidia kitu. Akaamua tu aondoke zake. Binti naye huyo anaishia zake, maana lengo lake limekamilika. Siku iliyofuata huyu jamaa si akakutana na binti. Binti anamwambia naomba unisikilize kwa makini. Sihitaji msaada wako wa aina yoyote ile na sikujui hunijui. Kwa hiyo ni vizuri ukifata mambo yako. Narudia tena, achana na mambo yangu, fata mambo yako.
Mbona umeniacha?
Leo tunamuona binti akizivua nguo zake taratibu. Hakuwa peke yake, alikuwa na mkatakuni. Sasa taratibu anaanza kumpapasa mgongo wake. Sasa cha ajabu, mkatakuni anaonekana kama mtu aliyopoteza fahamu. Pamoja na yote anayoyafanya binti, lakini alikuwa hatikisiki hata kidogo. Sasa kumbe dada yake alikuwa kwa mbali kidogo akitazama kila kitu kinachoendelea. Binti naye alitambua kwa dada yake anamuona, lakini anatabasamu, anasema hiki ndo nilichokuwa nakitaka, uone ili ikuume. Na kweli binti ilimuumiza sana, akaamua kuondoka zake huku akiwa analia. Kwa hasira alizokuwa nazo alipiga kelele kubwa sana, huku binti alizisikia kelele zake, lakini kwake ndo burudani kabisa. Anasema dada, huwezi kushindana na mimi. Mambo hayo. Kwa hiyo binti hapa kamloga mkatakuni, tena akamvua na nguo, lengo ni kumuumiza dada yake tu. Hapo mkatakuni haelewi chochote, na hata akiamka sidhani kama atakumbuka. Kama bahati leo jamaa amekutana na binti tena, lakini alivyokuwa king'ang'anizi, binti akipita huko anamzuia, akipita huko anamzuia. Binti akamsogeza pembeni ili apite. Leo akasema huyu atanizoea, bila kumuonesha show atakuwa aniheshimu. Alipigwa pigo kali sana mpaka jamaa anakohoa damu. Binti anamwambia nadhani umenifahamu sasa, na nilivyokuwa nakwambia ukae mbali na mimi nilikuwa namaanisha. Sasa kwa huo ubishi wako utakuja ufie sehemu mbaya. Jamaa anasikilizia maumivu tu, katulia kimya. Alichomwambia, mimi sio binadamu, naomba ukae mbali.
Niliamini ukaondoka.
Pamoja na maumivu makali, jamaa bado anamwambia mimi nakupenda hivyo hivyo, hata kama wewe sio binadamu mimi sijali. Mambo hayo.
Wangu umevunjika, bado nakupenda.
Upande wa pili, huyu nyoka mwekundu bado anamtumia mkatakuni kama anavyotaka. Mwamba hajielewi, hapo kasharogwa tayari. Sasa binti anampa maagizo, anasema kwa sababu yule mpita njia kashaanza kujiingiza katikati yetu, hii vita sasa inamuhusu. Sasa akipita tu nataka umuue.
Niliamini ukaondoka, machozi yamenichoka, moyo wangu umevunjika.
Sasa mpita njia kwenye pitapita zake alimuona chizi hapa. Alisogea karibu yake kisha akaketi. Akawa anamuuliza vipi, unataka maji? Baadaye akaamua kumpa kabisa.
The snake love, mbona umenia?
Sasa wakati anataka kuondoka yule chizi alimuita. Akawa ameshangaa kwanza, mimi ni yeye ndiyo? Ikabidi arudi pale ili aweze kumsikiliza. Alimuuliza umelijuaje jina langu? Alichokisema huyu kichaa, alimwambia mkatakuni sio mbaya wako, na yule binti unayempenda wewe ni nyoka. Sio mbaya, ila kuna ndugu yake ambaye ni nyoka mwekundu. Huyo ndio chanzo cha matatizo yote. Jamaa anamuuliza umeyajuaje haya? Hata hivyo ameshafahamu ukweli. Akasema kumbe kuna nyoka mwekundu, hebu ngoja niende huko huko msituni. Sasa ananyenyuka kwenda kule msituni, na sidhani kama atakuwa salama, maana yule nyoka mwekundu kashaandaa mtego kwa ajili yake. Mambo hayo. Sasa mwamba ndo anakurupuka muda huu, na hapo sio yeye tena, ila anafuata oda ya nyoka mwekundu. Kabinti kako juu ya mti tayari kushuhudia mchezo unaendaje. Binti alikuja kuingilia kati ugomvi, ikabidi amtoe yule jamaa juu ili asije kumuulia mtu anayempenda.
And I met you by chance, sikujua you would be my one.
And I hate to admit, baby.
Sasa huku binti anaona dada yake kaingilia kati, anasema huyo ataniharibia mpango wangu, ngoja niende mwenyewe. Mbaya zaidi, anaamua kwenda akiwa katika umbile la nyoka. Mambo hayo. Nipende kuwataarifu kwamba tuna mpango wa kuboresha hii filamu yetu, na kama mlivyodai mnataka kusikia sauti za wahusika wakiongea humu ndani, na sisi tunataka kufanya hivyo hivyo. Sasa naomba maoni yenu hapo chini, picha itafsiriwe au wahusika waongee wenyewe. Asanteni kwa sapoti yenu, tunawapenda sana. Naitwa Jizo Mastori.